Ya kuingia wapi? Ya. Toba ni njia ya kuingia mbinguni. Kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 2. Toba ni njia ya kuingia mbinguni. Hakuna njia nyingine ya kuingia mbinguni kama hakuna toba ndani mwako. Sema amina. Hakuna njia nyingine ya kuingia mbinguni kama ndani mwako hakuna toba yoyote. Hakuna njia nyingine ya kuingia mbinguni. Wewe yote aliyoko hapa, sema mimi niliyoko hapa. Sema nasikia. Sema naelewa. Hakuna njia yoyote ya kuingia mbinguni kama ndani mwako hakuna toba. Sema amina. Toba ni kitu cha muhimu. Mwambie jirani yako uwe mtu wa toba. Sema uwe mtu wa kutubu. Ndio, kuna watu wengine wanaishi maisha ya Ukristo lakini hawana nia ya kutubu na kuungama mbele za Bwana. Wakati mwingine tunazidiwa na Waroma, afadhali ya wao wanaungama. Sema amina. Lakini kuna wengine hawana haja ya kuungama. Haleluya. Hawana haja ya kutubu. Toba ni njia ya kuingia wapi? Mbinguni. Sema amina. Sema amina. Hebu tusome Mathayo sura ya 3 mstari wa 2. Mathayo sura ya 3 mstari wa 2. Toba ni njia ya kuingia mbinguni. Jamani, tuchangamkie Biblia. Toba.
Soma Mathayo 3 mstari wa 2.
Haya, Mungu akubariki.
Neno la Bwana linasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Neno Bwana inasema, Mathayo hiyo anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni ufanyeje? Unakaribia. Tubuni maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Sasa wana wa Mungu tunataka kuingia mbinguni, hatuna haja ya toba. Unaenda mbingu ya nani bila kutubu? Sema amina. Sema amina. Wana wa Mungu tunataka kwenda mbinguni. Na wote hapo tunataka kwenda mbinguni. Na hata ungemuuliza mchawi unataka kwenda mbinguni, anakuambia ndio. Lakini hana nia ya kufanyeje? Ya kutubu. Ndani mwake hakuna toba. Na ndani mwake hakuna injili ya toba. Pokea injili ya toba. Sema amina. Hakuna toba yoyote, lakini anataka kuingia wapi? Anataka kuingia mbinguni. Utaingiaje mbinguni wakati ndani mwako hakuna toba? Sema amina. Watu wengine mbingu wameifananisha kama vile ni ya shemeji. Muulize mwenzako, kuna mbingu ya shemeji? Sema amina. Wengine mbingu wameifananisha kama vile kuna mbingu ya mjomba. Hakuna mbingu ya mjomba. Lazima ukitaka kuingia mbinguni tubuni, maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Sema amina.
Amen.
Biblia inaongea ukweli wazi kwamba tubuni, maana ufalme wa mbinguni ufanyeje? Unakaribia. Na ufalme wa mbinguni unakaribia kweli. Mwambie jirani yako, ufalme wa mbinguni unakaribia. Ufalme wa mbinguni unakaribia, uko karibu. Sije ukajua kwamba ufalme wa mbinguni uko mbali miaka mingi sana. Ufalme wa mbinguni unakaribia, tubuni haraka iwezekanavyo, mbingu ipate kukupokea. Chapia Yesu makofi tafadhali. Sema amina.
Amina.
Toba ni njia ya kuingia wapi? Toba ni njia ya kuingia mbinguni. Lazima ndani mwako pawemo toba ili upate kurejea na Yesu apate kupokea kwenye ufalme wake. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Tunaelewana wa Tanzania?
Ndiyo.
Tunaelewana watu wa Bwana?
Amina.
Toba ni nini? Ni njia ya kuingia wapi? Ni njia ya kuingia mbinguni. Nisomee Biblia ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 2 mwenyewe.
Neno la Bwana linasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni
Neno la Bwana inasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Ufalme wa mbinguni unakaribia, hauko mbali. Kitakachokupeleka mbinguni ni toba, ni kuomba rehema na msamaha. Na ukiomba toba kwa jambo lolote ambaye inamchukiza Bwana, hiyo toba iwe ni toba ya ukweli. Sema amen.
Amina.
Hiyo toba iwe ni toba ya ukweli, isiwe ni toba ya ujanja. Yaani leo unatubia ya kwamba leo nimetukana Iwe ni toba ya ukweli na iwe ni toba ya kuacha moja kwa moja. Sema amina. Leo unatubia kwamba unajua Mungu, naomba unisamehe, jana nimefanya dhambi kubwa, naomba hii dhambi unifutie. Alafu anatubia leo, kesho anarudi katika ile ile dhambi. Hivi huyu ni mtu au ni kituko? Sema amen. Hivi huyu ni mtu au ni msukure? Sema amen. Toba ya ukweli ambayo inajulikana mbele za Bwana ni ile ya kutubu kabisa, halafu na kuacha. Amina. Na kufanyeje? Sio kutubu leo, kesho narudi kwenye toba. Sio kutubu kesho, kesho narudi kwenye toba. Yaani Mungu hazoeleki kama unavyoelewa. Makofi kwa Bwana. Mungu wetu hazoeleki. Sema amen. Huko kunaita kumzoea nani? Kumzoea Mungu. Na wengi wamejidanganya hivyo, wameongea kwamba eti ngoja leo niende nitende dhambi, alafu Jumapili nitaenda kanisani nifanyeje? Eti nitubu. Sema amen. Na kweli anafanya, Jumapili anarudi kwenye toba tena. Akitubu tena, kesho yake anafanyeje? Anarudi tena. Akirudi tena anasema Jumapili tatubu tena. Yeye anakaa kwenye toba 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 toba, lakini anachokitubia hakiachi. Hakiachi. Sema amen. Hakiachi. Lakini maandiko yanasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni ufanyeje? Unakaribia. Je, unapokaribia lazima ukaribie kwako. Pigia Yesu makofi. Sema ufalme wa Bwana. Sema unakaribia. Naomba ukaribie kwangu, unikute nimekwisha tubu, nikiwa na toba ndani mwangu, ili hatimaye nifikishwe mbinguni nikiwa salama. Ndio, toba ni njia yako ya kuingia mbinguni, lakini kama huna toba ndani, huna njia ya kuingia mbinguni. Wewe huna njia, huna njia. Mwambie jirani yako huna njia. Kama huna toba, huna njia ya kuingia mbinguni, huna njia, huna njia. Ni sawa sana mtu kuwa anaenda katika maeneo lakini anaikosa njia. Yaani wewe utaikosa njia. Mwambie utaikosa njia. Mwambie utaikosa njia. Lakini nataka nikwambie toba ni njia ya kuingia wapi? Toba ni njia ya kuingia mbinguni. Maana anasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni ufanyeje? Unakaribia. Maana yake usipotubu, tubuni maana ufalme wa mbinguni, usipotubu je? Biblia inasema tubuni maana ufalme wa mbinguni ufanyeje? Unakaribia. Usipotubu je? Jehanamu imekungojea. Shemasi anaongea. Ufalme wa mbinguni unakaribia, ni kwa ajili yako, na ufalme upo kwa ajili yako, na mbingu ipo kwa ajili yako, na patakatifu papo kwa ajili yako, na hiyo jehanamu ipo kwa ajili ya shetani pamoja na malaika zake, ipo kwa ajili ya shetani na malaika zake. Sema amina. Shetani, jehanamu ipo kwa ajili yake. Tubuni maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Sema amina. Tubuni maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Usicheze na mbingu. Mwambie jirani yako usicheze na mbingu. Mwambie haiingiliki hivi hivi, ni mpaka utubu. Ya, tubuni maana ufalme wa mbinguni unakaribia, ni kwa ajili yako, na hiyo jehanamu si kwa ajili yako. Maandiko yanasema kuna watu walioandikiwa hukumu tangu mwanzo. Sema amen. Sema amina. Sasa wale walioandikiwa hukumu na kina nani? Walioandikiwa hukumu ni shetani pamoja na malaika zake. Sio wewe mwana wa Mungu uliye hai. Sema amen.
Amina.
Sio wewe. Shetani pamoja na malaika zake wameandaliwa ile jehanamu, lakini mbingu ni kwa ajili yako. Tubuni maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Sema amen. Mwambie jirani yako kama hutaki kutubu nenda ufe. Mwambie tena kama hutaki kutubu nenda ufe. Alafu mwambie hakuna mbingu ya mjomba. Mwambie hakuna mbingu ya babu hapa. Mwambie usipojitafutia mbingu wewe, usitegemee kuna mwingine atakutafutia. Chapia Yesu makofi makubwa.
Kwa hiyo anasema mstari wa pili umeumaliza, si ndio? Umeisha kabisa. Anasema kwamba tubuni maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Lakini ile Mathayo 4:17 anasemaje? 4:17, Mathayo 4:17. Tubuni maana ufalme wa mbinguni unakaribia.
Mathayo 4:17.
Ndio.
Tokea wakati huo
Anasema tokea wakati huo
Yesu alianza kuhubiri
Yesu mwenyewe, Yesu, sema Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alianza kuhubiri
na kusema, tubuni,
na kusema tubuni
kwa maana ufalme wa mbinguni.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu mwenyewe anaongea, anaongea na nafsi yako, anaongea na moyo wako ya kwamba ya kupasa kutubu, kwa maana yake ufalme wa mbinguni unakaribia. Yesu anawataka watu wa kuingia mbinguni, makofi kwake. Shetani anawataka watu wa kuingia nao katika ziwa la moto, lakini Yesu anataka watu wa kuingia nao katika ufalme wake. Amen. Yesu anakutaka, mwambie jirani yako, Yesu anakutaka. Anataka uingie kwenye ufalme wake. Mwambie kwa nini unaukwepa? Mwambie usikwepe ufalme. Mwambie ni wa kwako. Chapia Yesu makofi. Unaona? Anasemaje? Toba ni njia ya kuingia wapi? Toba ni njia ya kuingia mbinguni. Tangu siku ile Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni maana ufalme wa mbinguni ufanyeje? Unakaribia. Ufalme wa mbinguni unakaribia. Anawaambia kina nani? Mbona unakamata masikio ni kama vile unaweka majani, hutaki kusikia hii injili? Anakwambia wewe pamoja na mimi. Tubuni maana ufalme wa mbinguni ufanyeje? Unakaribia. Ufalme wa Mungu unakaribia. Wakristo hatuna injili ya toba. Sema amen. Wakristo hatuna injili ya nini? Ya toba. Toba ndicho kitu cha kwanza katika maisha ya mtu msafiri anayekwenda mbinguni. Sema mimi ni msafiri. Sema mimi ni msafiri. Kama ndani mwako hakuna injili ya toba, mambo mengine yote ni batili. Sema amen. Mambo mengine yote utakuja kuyaona siku itakapofika, utakuja kuyaona ni mambo ambayo hayafai kwenye maisha yako. Cha kwanza ni toba ndani ya maisha yako, maana tunamkosea Mungu kila itwapo leo. Ukiwa na injili ya kubarikiwa sawa, utabarikiwa, lakini je, umetubu dhambi yako? Sema amen. Ni kweli utahubiriwa, utapokea masemi, lakini utakuwa na semi, lakini ndani mwako kuna toba. Maana hakuna semi lolote litakalokupeleka mbinguni. Haleluya. Hakuna kipira chochote kitakachokupeleka mbinguni. Je, unapoambiwa mambo haya na ukayapokea kwa unabii, lakini ndani mwako kuna toba? Sema amen. Kuna neno nisamehe? Jibu ni hapana. Haleluya. Kwa hiyo cha muhimu ndani mwako ni toba, ni kutubia dhambi ambayo ina uwezo wa kuangamiza maisha yako ya hapo baadaye. Haya ni maisha ya kidunia, lakini kuna maisha mengine mapya. Sema amen. Naongea tena, haya ni maisha tu ya kidunia. Haya uliomo na yote ulionayo ni maisha ya kidunia. Magari ulionayo ni maisha ya kidunia. Sanya ulizonazo ni maisha ya kidunia. Majumba mazuri ni maisha ya kidunia, na mavazi mazuri ni maisha ya kidunia, na watoto wa duniani ni maisha ya kidunia, lakini yako maisha mengine baadaye. Halo, yako maisha mengine baadaye, siku usiyoijua, dakika usiyoijua, yako maisha yako mengine, yako maisha yako ya baadaye, yako maisha yako iliyoandaliwa. Biblia inasema wewe ni mtembezi katika dunia hii, wewe ni ua ambaye limepandwa leo, mvua imenyesha, kesho jua likiwaka, hilo nani litanyauka, litanyauka, litanyauka. Biblia inasema jifikirie, ukinyauka kesho unaenda wapi? Na ndani mwako hauna toba yoyote. Sema amen, sema amina. Ndani mwako hakuna injili ya toba ya kumwambia Bwana nisamehe. Ndani mwako kuna kubarikiwa, ndani mwako kuna kuinuliwa. Na nataka uwe na toba ndani ya maisha yako. Toba ni njia ya kuingia mbinguni.
Mwambie jirani yako kitenge ulichojifunga, lakini hata kama umejifunga ndani mwako kuna toba, muulize.